Ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo imesubiriwa kwa hamu sana, dabi ambayo imekuwa na maneno mengi sana, kila mtu akizungumza hili na lile, lakini pia ni dabi ambayo inasemekana kwamba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wengi wamesusia, na msemaji wao pia alisema wenye mioyo migumu waje. Na tupo na shabiki wa Yanga, shabiki mwananchi akizungumza mwenyewe kuhusiana na game hapa. Mambo kwema bwana, naona wale wenye mioyo migumu wamekuja na wewe upo nao.
Swali nakuaje? Fresh. Tuko nao tunawaangalia kwa umakini, japokuwa kwamba mtu unaweza ukasema una moyo mgumu, kumbe una moyo mwepesi. Kwa hiyo tunazidi kuwalinda, kuangalia, kwa maana tuko karibu nao. Ukiangalia mashabiki wote wa Simba tuko karibu nao, kwa sababu unaweza ukashangaa dakika ya mwisho mtu akaja kazirai. Kwa hiyo sisi ndio maana tumeiomba serikali kwamba hii mechi tuchangamane nao ili tuwalinde. Kwa hiyo maana ukimwona mshabiki wa Simba yuko upande wa Yanga, usihofu naye, huyo hapo analindwa kwa ajili ya pressure.
Ni kwamba kabisa leo walipo wao na nyinyi mtakuwepo.
Walipo wao sisi tupo, na tulipo sisi wao wapo, ili kwa ajili ya kuwalinda na pressure. Kwa sababu unaweza kusema mtu akajikaza kuja mimi na moyo mgumu, mimi na moyo mgumu, mimi na moyo mgumu. Akaja hapa kumbe na moyo mwepesi. Narudia tena kusema, msemaji wao akasema kama umekuja unajua bado moyo wako bado ni dhaifu, rudi nyumbani.
Tumeona kwamba wameenda kuweka kambi yao ndogo Zanzibar, lakini wakati wamerudi wamefanya siri siri sana, wanaogopa.
Ujue ana hata ukija umefanyaje, lakini kwamba tunakuja uwanjani. Kuweka kambi Zanzibar au kuweka kambi si wapi, hawa hawajaogopa kipigo. Sema wameenda kupunguza idadi ya magoli.
Kwa hiyo kumbe ile idadi ambayo mlikuwa mmepanga kwamba mtawapiga 5 kujumlisha 2 ifike 7.
Kwa sababu si ujue kitu kilikuja hivi, mechi ilibidi ichezwe tarehe 8 mwezi wa 3. Ikaahirishwa. Tarehe 8 mwezi huu ikaahirishwa. Ikapelekwa tarehe 13. Kila wakiangalia wanakuta kwamba wanafungwa 8, tarehe 13 wanafungwa 13. Wakaomba tena kwamba ipelekwe tarehe 20. Sasa imekuja leo tarehe 20.
Kwa hiyo leo mangapi?
Yaani leo kwa kuwaonea huruma sana, tukiwafunga tu 7 8 zinawatosha.
7, 8, wakati wao wanadai wana goli moja tu tena la mwamba wa Lusaka Chama.
Zinawatosha. Nani?
Kwa wao wanasema kwamba wamekuja na goli moja tu kutoka Zanzibar.
Anayeongea huyo nani?
Mashabiki wanaongea kwa sababu wameongea na viongozi wao.
Kumbe shabiki. Kumbe shabiki. Sasa mimi nayeongea, mimi ni mzee wa Yanga ambao tumepewa hii shughuli.
Hapo hapo kwanza, wazee wa Yanga.
Hii ni dabi ya wazee. Kwa sisi wazee ndo tunaishughulikia hii dabi. Kwa sasa mtu anapoongea shabiki, wewe endelea kumuongelea tu, mpuzie. Kwa sababu ukiangalia sisi tunasema hivi, hakuna msiba usiokuwa na matanga. Haya ndo matanga ambayo tunakuja kuyaweka.
Kwa nataka kwanza tuzungumzie hapa kwenye wazee. Mmekabidhiwa mechi kuambiwa kwamba wazee. Ina maana hii hapa, yani maana yake kubwa hasa ya kupewa wazee hasa kubwa ni nini?
Ujue sometime wazee wa vijana tumeona wana huruma. Vijana tuliwakabidhi ile mechi wakashinda goli 5. Kwa sisi wazee tukasema kwamba tunataka tusiwaonee huruma. Kwa kama zile mliwafunga goli 5, sisi tunataka tufanye ya mwaka 1949, 27 kwa bila. Lakini sasa sisi tunataka tuwapunguzie dozi kuanzia 20 kushuka chini. Kwa sababu sisi tunafunga kutokana na tarehe.
27 kwa bila.
Kwa sababu mwaka 1949 ilikuwa tarehe 27, wakala 27.
Leo tarehe 20
Leo tarehe 20 mwezi wa 4 wanaweza wakala goli 20.
na mfungaji akawa nani?
Wafungaji ni wengi tu, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi mfungaji maalum hamna. Ila Aziz Ki lazima atapiga nje ndani, kampa ngoma, kampa ile alikuwa kampa Tambwe, leo itakuwa kampa Aziz Ki.
Mwaka 1949 27 kwa 0.
Matobo yanaendelea.
Hapo hapo msemaji wenu alisema kwamba kuna mtu kamdie Aziz Ki kwamba bwana tarehe 20 mpige tobo mtu.
Hiyo ndio maana nasema kwamba matobo yanaendelea kwa sababu ukiangalia hatujai kufanya kosa, hatujai kufanya mbambamba. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba leo nimefika siku ile ambayo ya ahadi walioahidiwa. Na ndio maana kwamba ukiangalia kwao wenyewe hawana imani. Msemaji wao kwanza kaongea kauli tata, akasema hivi, ukiwa una hela ukienda Serena Hoteli, yani unapishwa tu hata na maskari hata hawakuoji kitu chochote. Ila ukiwa huna hela ukifika Serena Hoteli lazima utaulizwa unaenda wapi. Kwa hiyo ina maana anamaanisha yani Yanga ilivyo na fomu nzuri, ina maana kwamba ina uhakika wa kushinda 100%.
Na
Ila wao ndio maana akienda Serena Hoteli wataulizwa wewe unaenda wapi?
kwa hiyo wao saizi hawana haki, kwa hiyo hata kukaa mtaani.
Wanafanya nini mtaani? Ndio maana wanakamatwa wanawekwa ndani.
Unamaanisha kwamba
Kukaa mtaani ndio maana wanakamatwa wanawekwa ndani.
unataka kusema kwamba JB 64 ni moja,
Si ndio wale wale kasolo mikia tu.
lakini ile ni kauli yake ile.
Sasa ndio maana kauli kwamba ni kama wazululaji.
Yaani ile kauli wametafsiri kwamba hawa ni wazurulaji, hawa ndio vibaka wanaotufokoa usiku.
Bwana, tuachane kwanza na hayo, turudi kwanza uwanjani. Ni mechi nyingine ambayo wao wanaamini zaidi wanakuja kufanya kisasi, na ninyi mmeamua mechi kukabidhi kwa wazee. Wazee wakasema kuna mapigo ya kizee,
Ndo maana kocha mwenyewe wa Yanga amesema hivi, kama wanakuja kwa ajili ya kulipa kisasi wataondoka na aibu. Yaani ujue sisi target zao wanazotaka kuzifanya sisi tunazo. Kwamba kocha mwenyewe kaongea kwenye press, kama wanakuja kwa ajili ya kulipa kisasi aibu wanaondoka nayo.
lakini unajua kwamba kwenye mechi za dabi hakuna timu ambayo ishafungwa mfululizo mara tatu.
Yanga peke yake ndo alisha kufanya hivyo, kampa kampa tena. Wewe sijui ulikuwepo mjini?
Amefunga Simba mara tatu, labda mimi nilikuwa bado kijijini
Basi takuwa wewe uliza. Kampa kampa ngoma, kampa kampa tambwe ilikuwa mwaka gani? Alafu atakwambia Yanga ilikuwa ina onofaya gani? Kwa sababu kile kipindi Manji anaimiliki Yanga.
na Simba wakawa hoi hai.
Yaani ndio hivyo tena, ndio maana ndo nakwambia hivi, Yanga ikiwa bora inamfunga Simba nje ndani, ila Simba ikiwa bora haiwezi kumfunga Yanga nje ndani.
Na hii hasa siri kubwa ya huu ushindi kwa wapinzani wenu ama watani wenu hasa ni nini?
Sisi kwamba tumekuja kuzaisi tunachotaka ni pointi 3 kwa sababu sisi tunataka ubingwa. Kwa sababu tukisema tulei msimu ujao hamna shirikisho, ndio maana wanataka kujitahidi kufika hata nafasi ya pili. Msimu ujao hamna shirikisho ujue.
Lakini wao si najua, lakini si wana African Super League ambao tayari wao wameshaingia.
Sasa ile pale na maana ukitoka umetoka. Ile ndo kama shirikisho sasa. Kwa sababu ile itawekwa timu 24 na Yanga mwenyewe akiwemo.
Kumbe na Yanga ameingia.
Yanga atakuwemo, alafu na klabu bingwa Yanga yumo. Ndio ujue maajabu ya dunia hayo.
Kwa hiyo nataka kusema,
Wewe uwezo kaongelewa duniani kote alafu usiwepo kwenye Super League au usiwepo kwenye klabu bingwa.
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenye yale mashindano Yanga atakuwa anapiga huku na huku, lakini Simba haujamhesabia.
Yanga anapiga, yani sasa kumhesabia ashike namba 2. Ndio maana wanaamua kujitahidi kufanyaje, lakini sio kuchukua ushindi kwa Yanga. Kuna sehemu watachukua ushindi lakini sio kwa Yanga.
Wewe kama shabiki wa Yanga sasa tuzungumze na mashabiki wenzio wa Yanga.
Mimi kama shabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wenzangu, mimi nasema kwamba kama wamesusa kuja uwanjani kuja kwenye timu mechi yetu, njioni tujaze wenyewe tuifanye Yanga Day.
Hapo hapo moja ya kauli ya msemaji wenu anasema kwamba alikuwa akiwaalika mara kadhaa waje Yanga Day wanakimbia, lakini sasa ile Yanga Day wameifanya kwa mtindo mwingine, wameingia kwenye mfumo.
Na ndio maana tukaamua kuwakabidhi, wakaamua kutukabidhi sisi wazee, lazima waje.
Bwana, sina la ziada, nikushukuru sana.
Amina, amina. Asante, asante.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga anaitwa Mzee wa Mashuka. Zungumza chochote kwake ni mashuka Yanga t-shirt.